Bana, mambo vipi? Natumaini uko poa sana na natumaini pia kwa upande wako unazidi kuendelea kuenjoy kuifuatilia Gift Online TV. Mimi ni Eric Keman, ukiniita pia referee mwenye beji ya FIFA inakuwa imekaa vizuri zaidi, na hapa niko kwa ajili ya kuzungumza kuhusiana na masuala ya kimichezo. Bana, tumeona klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba tayari imeshaanza utambulisho wa wachezaji wao, na tumeona mchezaji wa kwanza ambao ameanza naye ni beki Kisiki kutoka kwenye kikosi cha Mamelodi Sundowns. Huyu si mwingine ni Rushine, moja kati ya beki ambaye anaonekana kuwa ni muhimili mkubwa sana pengine katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea kwenye msimu ujao. Na huyu beki kwa namna ambavyo ametambulishwa kwenye kikosi cha Simba, story si usajili wa Simba namna ambavyo wamemtambulisha beki huyo, bali ni story ni namna gani ambapo kwa upande wa klabu ya Simba wameonekana kubadilika katika swala zima la utambulisho. Kongole sana kwa upande wa Simba kwa hiki ambacho wamefanikiwa kwa hivi sasa. Wameweza kuteka tension kubwa sana kutokana na namna ambavyo wamemtambulisha mchezaji mpya, lakini pia wakatambulisha jezi nyingine mpya. Tumezoea kuona kwamba vilabu vyetu vikitambulisha wachezaji wa msimu mpya, wanamtambulisha na jezi ambayo inakuwa ni ya msimu uliopita. Lakini kwa upande wa Wekundu wa Msimbazi Simba, hichi kitu kwao kidogo wameonekana kubadilika. Wamemtambulisha mchezaji mpya na wameanza kutambulisha na jezi ambayo inaonekana ni mpya kabisa, lakini pia jezi ambayo inaonekana ina mdhamini ambaye ni mpya kabisa, lakini pia ni jezi ambayo inaonekana namna ambavyo ilivyo katika muonekano, ikiwa katika muonekano ambao ni bora. Lakini pia jezi hii imewacha pia maswali watu wengi sana, mashabiki wa soka wengi kwamba je, hii ndo jezi ya Simba Sports Club kuelekea kwenye msimu wa mwaka 2025 26 ama la? Lakini wengi wamekuwa wakiuliza au inaweza ikawa kwamba ni jezi ya mazoezini tu pekee ama ni ya pre-season na vitu kama hivyo. Maswali bado yamekuwa ni mengi sana, lakini kiukweli uzi unaonekana ni wa mtoko. Jezi moja ambayo inaonekana ni bora sana Wekundu wa Msimbazi Simba wameitengeneza. Pongezi kwa Jerut ambaye yeye ndiye ambaye anahusika kwenye utengenezaji wa vifaa vya michezo, jezi ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia kampuni kubwa kabisa ambayo ni watengenezaji wa vifaa vya michezo, Diadora. Hawa inaonekana kwamba kuna somo ambalo wamelitoa kwa upande wa Jerut, lakini pia kwa upande wa klabu ya Simba, namna gani ambapo wanapaswa kuhakikisha kwamba wanaitoa jezi, lakini pia wanawatangaza wachezaji wapya na jezi ambayo ni mpya, lakini pia staili ya jezi yenyewe namna ambavyo imekaa kimpangilio, katika rangi imepangiliwa vizuri, lakini pia udhamini wenyewe, wadhamini ambao wako kwenye jezi haionekana kama mabango. Wadhamini ni wengi, lakini wadhamini wamewekwa kimpangilio namna ambavyo jezi ilivyo ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kuna mashabiki wengi unakuta ni mashabiki wa Young Africans, mara nyingi wamekuwa wakiziponda jezi ambazo zinakuwa zimetolewa na klabu ya Simba, lakini kwa hii namna ambavyo imetoka, tumeona mashabiki wengi pia wa Young Africans wamekiri na kuona na kusema kwamba hii ni jezi ambayo kiukweli kwa upande wa Wekundu wa Msimbazi Simba wameitoa ni jezi bora, na wana Simba wenyewe wameonekana kufurahishwa kwa kiasi kikubwa sana kwamba jezi inaonekana kuwa ni jezi ambayo ni bora kwa msimu huu. Kwa kuna namna fulani ambapo kwa upande wa Wekundu wa Msimbazi Simba wanaonekana wamebadilika. Pengine hii ni kutokana na namna ambavyo wako na kampuni mpya ya kutengeneza vifaa vya michezo. Hii kampuni ambayo inaonekana ni kubwa duniani, moja kati ya kampuni ambayo kwa staili ambayo ipo ni wazoefu kabisa duniani kwenye masuala ya utengenezaji wa vifaa vya michezo. Hivyo basi moja kwa moja imepelekea kuonyesha kwamba kuna somo kubwa ambalo wanalipeleka pia kwenye ardhi ya Tanzania, kwenye vilabu vyetu kuna mabadiliko ambayo yanaonekana yanakwenda kubadilika kutokana na namna ambavyo jezi ya Simba ilivyo na namna ambavyo vilabu vingine vya ligi kuu Tanzania bara vilivyo na kutoka mfumo ambao tulikuwa tumezoea katika misimu ya nyuma, pengine.
Kwa hivi sasa inaweza ikawa ndo mwanzo wa kushuhudia jezi ambazo zitakuwa ziko bora sana kwenye ardhi ya Tanzania na mashabiki wakavaa jezi ambazo zinakuwa na mtoko ambao unaonekana yes, jezi ambayo inakuwa katika ubora wa hali ya juu, lakini pia jezi ambayo imekaa kimpangilio, wadhamini wamepangiliwa vizuri, na ni jezi ambayo ukiitazama na mipango ambayo imepangwa, hakika unatambua kwamba kuna mipango ambayo inaonekana watu wanabadilika kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kutokana na staili pia ya utambulisho wa mchezaji, basi moja kwa moja kuna tension kubwa ambayo imeweza kutengenezwa. Sasa je, ni kipi ambacho kinaendelea? Kikubwa ni kuambia kwamba endelea kuwa nami vizuri kabisa, nitakufahamisha kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Je, hii itakuwa ndo jezi ya msimu wa mwaka 2024 25 26 ya nyumbani, ama ndo kwanza itakuwa ni jezi ya pre-season, ama ni jezi ya mazoezini tu? Lakini uzi unaonekana uko bora. Kama ni ya mazoezi tu, je, jezi yenyewe ambayo itakayotumika kwa ajili ya mashindano kwenye msimu wa mwaka 2025 26 itakuwa ni jezi ya namna gani? Lakini pia wananchi Young Africans na wenyewe pia wengi wanasubiri kuona nao pia watakuja na mtoko gani. Kikubwa ni kuambia kwamba ni kuendelea kuvuta subira. Inaweza ikawa kwamba huu unakwenda kuwa ni msimu mwingine wa mabadiliko katika nyanja nyingi sana kwenye uga wa kimichezo. Mimi ni Eric Keman, referee mwenye beji ya FIFA. Bye bye.